Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza mnamo tarehe 27 mwaka huu mwezi wa 12 majira ya saa 12 za jioni katika kijiji cha Mwangika. Mwangika iko kata ya Mwabemba, tarafa ya Ngula, wilayani Kwimba, kuripotiwa tukio la mtoto mwenye umri wa miaka 3 ambaye anaitwa Emmanuel Michael kushambuliwa na kuliwa na fisi. Na wakati anafanyiwa tukio alikuwa amekwenda kuogeshwa mtoni na dada yake. Yaani yule binti alienda kuogeshwa na dada yake, ndipo tukio hilo baya likamkuta la kushambuliwa na fisi. Ni kwamba dada wa Emmanuel Michael aitwaye Mary Michael ambaye ana umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Mwangika, alikwenda mtoni kwa ajili ya kuogesha wadogo zake watano, akiwepo na huyu ambaye alichukuliwa na fisi. Ndipo ghafla alitokea fisi mkubwa na kuanza kufanya shambulizi kwa yule mtoto mdogo aitwaye Emmanuel Michael. Jitihada za huyo binti kutaka kuwaokoa wadogo zake zilishindikana, kwani huyo fisi alikuwa na nguvu nyingi, kwa hiyo aliwazidi nguvu, akabaki ameng'ang'ania mkono wa yule mtoto Emmanuel Michael, mkono wake wa kulia, huku akimvuta na kufanikiwa kutoweka naye kule porini. Jitihada sasa zinafanyika za kina, tukiwashirikisha na watu wa idara ya wanyamapori kwa ajili ya kumsaka huyo fisi. Tunashirikiana na idara ya wanyamapori na jitihada za kumsaka fisi huyo zinaendelea kuhakikisha kwamba anadhibitiwa ili asiendelee kuleta madhara kwa wananchi katika eneo hilo na maeneo mengine. Mpaka sasa wameendelea kupata mabaki ya mwili wa yule mtoto. Jeshi la Polisi tunatoa tahadhari kwa wananchi wanaokaa maeneo hayo na maeneo mengine ambayo yako karibu na mapori na vichaka kuchukua tahadhari za kutosha, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna mvua nyingi, kuwaangalia watoto wawe katika uangalizi wa watu wazima muda wote. Kama haipo sababu ya mtoto kwenda kuogelea au kuoga maji ya mtoni, basi bora akaogea nyumbani kwa ajili ya kuepuka matukio kama haya.